MTUMWA TANGU NAZALIWA sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Amani Kigoye na msimuliaji wako ni mimi D_oen kutoka hapa SimuliziMix. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012 na unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi ndani ya YouTube channel yetu ya SimuliziMix. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo nilipewa ukuu wa majeshi ya Mfalme Ahmad mara baada ya kunikuta nikitembea na mke wake. Nikiwa bado naendelea kujiuliza ni kwa nini basi waliamua kufanya hivyo, pamoja na kuwa mfalme alinikuta nikitembea na mke wake, lakini aliamua kunipa zawadi ya kuwa mkuu wa majeshi. Ni kwa sababu gani? Nadhani jibu tutalipata ndani ya sehemu ya 6, MTUMWA TANGU NAZALIWA. Zilipita siku kama tatu ndipo nilipomuita Paulina katika nyumba yangu maalum niliyopewa, na ndipo nilipokuwa nikiishi kwa muda ule tangu nilipochaguliwa kuwa mkuu wa majeshi. Nimeitikia wito wako mkuu wangu, huku akiinamisha kichwa chake chini. Hupaswi kufanya hivyo kipenzi changu, huku nikimuonesha ishara ya kukaa kwenye kiti kilichoko pembeni yangu. Paulina bila kusita alikaa, kisha tukaanza naye mazungumzo. Paulina, nilimuita kwa sauti ya upole iliyoashiria kuna kitu nilitaka kutoka kwake. Kuna kitu nakitaka kutoka kwake, na yeye akaitikia kwa sauti ya chini yenye utulivu. Unajua kuna kitu mimi sijaelewa mpaka sasa. Niliongea huku nikionyesha hali ya kutatizwa na jambo fulani. Kitu gani? Naomba uniambie ukweli kuhusu ile tunda tuliyopewa na Malkia siku tulikuwa tunalipeleka wapi? Lile swali lilimshtua kidogo licha ya kujitahidi kunificha nisijue, lakini nilikuwa nishamgundua. Kwanza kwa nini umeniuliza hilo swali? Huku akitengeneza koti langu. Nina sababu zangu na ndio maana nimeamua kuuliza. Huku nikinyanyuka na kuelekea kwenye meza iliyokuwa kwenye kona ya mlango wa kutokea, kisha nikachukua chupa yenye pombe za kienyeji na kumiminia kwenye vikombe viwili, kisha nikarudi navyo na kimoja nikampatia Paulina. Alipokea kisha akanywa kifundo kimoja na kukiweka kikombe kile pembeni. Hii kali sana Songa, huku akishika kifua na kukunja uso wake. Ya kawaida mbona, nilimjibu huku nikitoa kile kikombe changu pembeni. Turudi kwenye mada yetu. Nilimkumbusha tena nikimuona ananyong'onyea tena akiashiria hataki kuongelea lile swala. Ila Songa, mimi sitaki tuongelee hilo swala, huku akiangalia chini na kuchezea gauni lake. Naomba kwa leo tu nidokezee. Nilimbembeleza huku nikichuchumaa mbele yake na kumshika mapaja yake. Songa, huku akitaka kuondoka, lakini nilimwahi na kumkumbatia kwa nyuma huku nikimbembeleza kwa mabusu shingoni mpaka alipoanza kulegea. Nilipoona amelegea zaidi nilimbeba juu juu hadi chumbani, kisha sikutaka kuchelewa nikampigia mechi moja ambayo hakuwahi kuicheza mwanzoni. Licha ya kuwa yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu, lakini siku hiyo alikubali mchezo niliompa na aliongea ukweli juu ya lile tunda alilopewa na Malkia. Kumbe ulikuwa ni mchezo alioupanga kati ya mfalme, Malkia na Paulina ili wapate kujua kama nilikuwa na uwezo wa kumtia mimba mwanamke ili nije nifanye mapenzi na Malkia. Mchezo mzima ulikuwa hivi. Kumbe mfalme Ahmad hana uwezo wa kumpa mimba Malkia, na ndio maana alikuwa akimtumia mkuu wa ulinzi afanye mapenzi na Malkia ili ampe mimba, na kwa muda mrefu alikuwa akifanya naye mapenzi bila mafanikio. Ndipo Malkia alipoamua kujifanya anamtuma Paulina kupeleka tunda na mimi nimsindikize, na tutakapofika njiani Paulina nilazimishe kufanya naye mapenzi kisha turudi. Na baada ya muda Paulina alianza kujihisi ujauzito, ndipo Malkia aliponichukua na kuanza kuoga naye na kuanza kufanya naye mapenzi ili mradi tu apate mimba. Nilichoka na kuwaza mara kumi kumi na kujisemea kimoyomoyo. Sasa na hii rangi yangu, mtoto akitoka mweusi, si watu tu watajua kwa mfalme kaibiwa tu. Lakini nilishtushwa na mkono wa Paulina. Vipi, mbona umebadilika ghafla? Au hujapenda mimi kuwa na mimba yako? Huku akinikumbatia kutokea nyuma yangu. Sikumjibu bali nilinyanyuka na kwenda kuvaa nguo zangu, kisha nikamwacha pale pale kwenye kitanda cha kifahari kidogo kwa enzi zile. Mwezi ulikatika, ndipo siku moja mfalme aliponiita na kunipa maagizo ambayo sikuyafurahia na yaliniuzi na kunipa maamuzi magumu. Aliniamuru nimfuate mpaka kwenye gereza la chini la andaki na kuamrisha afungulie baba yangu, kisha akasema, nahitaji huyu mzee ukamuue, hana tena faida ya kuendelea kukaa hapa gerezani. Usifanye makosa hata sekunde moja, kwa maana huyu mzee ni hatari sana. Mfalme alisisitiza huku tukiwa tunatoka ndani ya lile gereza, baba yangu akiwa ameshikiliwa na baadhi ya askari wengine. Sikutaka kumuonesha mfalme kwamba kile kitendo sikupendezwa nacho, la hasha.
Nilijikaza huku nikiendelea kupokea maelekezo kutoka kwake licha ya kuwa moyoni nilikuwa najisikia vibaya. Tulitoka naye hadi nje ya gereza kisha tukasimama naye huku tukiangaliana. Pia kuna habari ya furaha. Malkia ana ujauzito. Huku akinipa mkono wake nilioupokea na kuangaliana naye usoni tena bila kuonesha furaha ya aina yoyote, ndipo aliniuliza, "Songa, uko sawa kweli?" Lile swali linishtua na kunifanya nitabasamu kwa kujilazimisha, kisha nikamwachia mkono mfalme na kwenda kumpiga baba yangu kichwani hadi akapoteza fahamu, huku moyoni nikiwa na maumivu makali. Niliamua kufanya vile kwa sababu alikuwa akilalamika sana na kumhitaji mwanae aje kumuokoa, bila ya kujua anayepewa kazi ya kumuua ndiye mtoto wake aliyemuita ili amuokoe. Kwa hiyo zile kelele zake zilikuwa zikiniumiza na kunijaza huzuni moyoni. Ili kupunguza uchungu ilibidi nimpige azimia angalau kidogo maumivu yapungue, licha ya kwamba hata kile kitendo nilichokifanya pia nacho kiliniumiza sana. Mfalme alipoona nimefanya vile alionyesha sura ya furaha na akazidi kuniamini kwa kazi ile ya kummaliza yule mzee. Kisha akachukua kikosi chake kinachomlinda na kunipa niongozane nao. Sikutaka kukataa, lakini nilijua fika ni njama ya mfalme ya kutaka kuhakikisha yule mzee anauawa. Nilipokea amri kwa kuinamisha kichwa changu mbele ya mfalme, kisha nikaamrisha wale askari niliopewa watoke naye nje yule mzee aliyekuwa bado hajitambui. Nikiwa bado natafakari juu ya nini nifanye, ghafla alikuja msichana mmoja nisiyemfahamu na kunishika mkono kwa nyuma, akanisogelea hadi tulipogusanisha mabega yetu hadi kiasi kwamba alinifanya mpaka nishindwe kupiga hatua vizuri. Wafanye nini juu ya hii hali? Aliniongelesha kwa sauti ya chini huku akilaza kichwa chake begani mwangu kiasi cha kuwafanya wengine wasijue kama kuna kitu kibaya tunakifanya ama njama mbaya tunazipanga kwa ajili ya huyo mfalme. Umetumwa na nani? Nilimuuliza huku nikimshika kwa kumkumbatia mabegani mwake. Salva na Ino, alinijibu huku akiendelea kujilaza begani mwangu na tukitembea naye taratibu. Sawa, waambie wakaweke askari wetu wawe tayari kila kona ya njia tupitayo hadi tutakapokuwa tumefika uwanja wetu tuliofanyia mazoezi kule porini, ndipo ninapoenda kumuua huyo mzee. Nilimpa maelekezo huku nikimbusu kichwani mradi wale askari wengine wasiweze kujua kama tulikuwa tuna mabaya tunayapanga. Nilimwachia huku tukitazamana kimahaba, kutazama alikuwa ni mpenzi wangu kitambo, kumbe ndio kwanza leo nimekutana naye, licha ya kuwa nilishawahi kudokezewa habari zake na Salva. Alifahamika kama Chotara, binti mwenye kila aina ya uzuri, na alikuwa nusu Mswahili na nusu Mwarabu, kwani mama yake alipewaga mimba na Mwarabu ambaye alikwisha fariki miaka kadhaa iliyopita. Tukaachana naye yule binti na mimi nikawakusanya wale askari waliofika takriban 20 na kuwapa maelekezo machache na safari ikaanza kuelekea msituni. Sikutaka kutumia ile magari yao ya kuvutwa kwa farasi kwa sababu zangu maalum, na nikawa kila ninapopita na hakikisha njia ili kuona kama wenzangu niliowaambia watande kila kona wapo. Safari ilikuwa ndefu kidogo, kwani nilijitahidi kuwapeleka taratibu ili kusudi vijana wangu wajipange na tufanye tuliyokusudia. Mkuu, askari mmoja aliita mara baada ya kuacha njia moja iliyokuwa inaelekea kushoto. Unasemaje? Nilimuuliza nikiwa namsogelea usoni. Njia nadhani ni hii tuliyoiacha, maana watu kama waga tunaenda kuwaulia huku. Huku akinionyeshea ile njia kwa panga lake alilolishikilia mkono wa kushoto. Leo na mimi nimebadilisha kiwanja cha kuchinjia. Nahitaji mnifuate ninapotaka mimi. Lakini bado alionekana anataka kuleta ubishi. Kwani nani mkuu hapa? Na nani aliyepewa kazi ya kumuua huyu mzee? Wote walikaa kimya, hakuna aliyeweza kunijibu kwa sababu niliongea kwa sauti ya ukali iliyojawa na hasira. Basi kama hakuna kujibu hayo maswali yote mawili, naomba mnifuate ninachosema mimi. Nadhani tumeelewana. Huku nikishika njia niliyoitaka mimi na wote wakafata hadi tulipofika katika uwanja niliokusudia tufike. Niliwaamuru amlaze yule mzee katikati ya uwanja uliopatikana katikati ya ule msitu ambao ndio tuliutumia kufundisha wale askari wetu tunaotaka tupindue utawala wa Mfalme Ahmadi. Nilisogea hadi mbele ya uwanja karibia na kichaka kimoja na kuangazangaza hewani kama nitaona chochote, ndipo nilipoweza kumuona Salva akinipa ishara ya kidole gumba kwamba kila kitu kiko sawa kama tulivyopanga. Nilimuelewa na kutupa macho kila kona ule uwanja milimani, na niliweza kuwaona askari wangu, lakini kutokana na walivyovaa hawakuweza kuonekana kirahisi na wale askari wa mfalme. Nilirudi hadi mahala nilipomlaza yule mzee. Naomba muamshe huyo mzee, huku nikichomoa panga langu na kusimama mbele ya askari niliopewa. Walifanya kama nilivyoagiza, na baada ya kumwagia maji yule mzee alizinduka kwa pupa, huku akiwa amekunja uso wake akijaribu kutafakari yupo eneo gani. Askari wawili, mmoja ni yule aliyetaka kunibishia mwanzoni kuhusu njia, walimshika mikono yake na kumweka katikati yao tayari kwa mimi kumchoma panga kisha nimkate kichwa. Nilimsogelea yule mzee aliyekuwa akiniangalia kwa macho ya huruma huku akiwa amechoka sana kiasi kwamba alishindwa hata kuongea. Nilinyanyua mkono wangu wenye panga na kushusha kwa spidi kwa kutumia nguvu zangu zote. Lile panga lilitua shingoni mwa yule askari alionekana mbishi tangu mwanzoni.
Bado wakiwa na mshangao wa kujiuliza kwa nini nimefanya vile, tayari lile panga langu lilikuwa lishapita na kichwa cha yule askari wa pili na kumwangushia pembeni. Uwanja ulichafuka kwa askari wengine waliobaki wakizunguka zunguka huku wakishika mapanga yao. Walishajua nimewageuka, lakini walikuwa wameshakwisha chelewa, na mishale ilianza kulindima kutokea msituni na mengine mlimani na kuwateketeza wote 18 waliobaki, na ghafla kukawa kimya. Yule mzee akabaki ameduaa asijue ni nini kimetokea na kwa nini nilifanya vile. Nikiwa naliweka panga langu kiunoni, wenzangu nao walishuka kutoka mafichoni na kujumuika na mimi pale uwanjani huku wakinipongeza. Good boy Songa and good work, kimaanisha kijana mzuri Songa na kazi nzuri. Salva aliongea huku akinipa mkono na kunikumbatia. Tuliendelea kupongezana hadi tulipoona hali imekuwa shwari, ndipo nilipomrudia yule mzee alipokuwa amepiga magoti. Mzee, simama. Ino alimwamuru mzee asimame, kisha na yeye akasimama na kutusogelea tulipokuwa tumesimama na jeshi langu. Nilimsogelea na kusimama mbele yake huku nikimwangalia kwa huzuni na chozi likinidondoka. Watu wote hawakuweza kujua kilichokuwa kiniliza, hata yule mzee naye hakuelewa kwa nini machozi yalikuwa yakinitoka. Mzee, kilio chako Mungu amekisikia. Huku nikimshika mabegani na kumkumbatia kwa hisia kali, yule mzee alibaki ameduaa asielewe nini ninachokimaanisha. Mwanao Songa uliyempoteza kwa muda mrefu leo yuko tena mbele ya macho yako. Huku nikiwa bado nimemkumbatia. Mzee ikabidi anitoe mwilini mwake na kuniangalia mara mbili mbili huku akilia na kunishika usoni asiamini macho yake. Yaani ikawa ni kilio kimetanda baina yetu mimi na yule mzee. Watu wote walibaki wakituangalia. He is my father, nikimaanisha ni baba yangu. Niliongea huku nikimgeukia Salva na machozi yakiwa bado yananitiririka kwa furaha iliyochanganyikana na huzuni ndani yake. Huyu ni baba yangu mzee Crowd, ni miaka mingi tumepotezana. Huku nikilia na kumshika mabegani yule mzee ambaye muda wote huo alikuwa analia akiniangalia huku asiamini nisemacho. Tulikumbatiana tena. Mwanangu, ulikuwa wapi miaka yote baba yako anateseka? Mzee aliongea kwa uchungu kiasi na kunifanya niongeze majonzi na kushusha kilio kingine hadi tukafanya wanajeshi wengine wa kile kikundi chetu waanze kutokwa na machozi. Ilikuwa ni siku isiyosahaulika katika maisha yangu pamoja na baba yangu, kwani ni siku ambayo furaha, huzuni, hasira vilitawala mioyoni mwetu. Tukiwa bado wote tupo katika ile hali ya huzuni, mara ikasikika michakacho ya majani. Tulipoangalia kwa umakini, tuligundua mmoja kati ya wale askari waliopigwa na mishale alikuwa hajakata roho, hivyo aliweza kusimama na kuanza kukwea mlima ili akampe taarifa mfalme. Tulimshambulia lakini hatukufanikiwa kumuua. Ndipo nilipoamuru watu 10 wamfuatilie wakiongozwa na Ino, na pindi watakapompata basi wamuue kabla hajafikisha habari kwa mfalme, maana itakuwa hatari sana kama akijua hizi habari. Wote tulichoka na kukaa chini tukisubiria majibu kutoka kwa wale askari tuliowatuma yule askari wa mfalme. Tulisubiri kwa muda dakika 30 ndipo tulipoona wenzetu wanarudi wakiongozwa na Ino kwa wakiwa na teto kwa jasho mwili mzima. Walisogea hadi tulipo na wakasimama huku wakionyesha sura za huzuni, hali iliyofanya tukae kwa hamu kutaka kujua nini kimetokea. Vipi? Kimetokea nini? Nilimuuliza Ino huku nikishika kiuno changu. Lakini wote tulijikuta tumechoka ghafla, jibu alilolitoa Ino. Aisee, hatujampata jamaa, ametuzidi akili. Ile habari kutoka kwa Ino ilitushtua sana, na kilichotupa wasiwasi ni vipi yule askari akifika kwa mfalme na ampe taarifa kwamba tumemgeuka. Endapo mfalme atapata habari hizo, basi mpango wetu wa kutaka kumpindua utafeli na atatuwahi kabla hatujaamua chochote. Kwa maana mfalme Amadi ni mtu mjanja sana, tena mwenye mbinu kali za kivita, kwa hiyo si rahisi kumshinda kwa idadi yetu. Kinachotakiwa kufanya ni kumtafuna kidogo kidogo mpaka siku anapojikuta yuko peke yake na hana msaada. Kila mmoja atafute njia yake na safari ianze kurudi kwa mfalme Ahmadi. Niliwaamrisha wenzangu. Ni vipi kuhusu mzee? Ino aliniamuru kwa akiwa na upindo wake mgongoni. Fanya kila njia huyo mzee usiku wa leo umpeleke kwa kina Chotara. Tushaandaa tayari mazingira ya kuishi pale. Huku nikichukua kisu na kujikata mkononi na kifuani, kitendo kilichomfanya hadi baba yangu Ino na Salva wabaki wakinishangaa wasijue kwa nini nimefanya vile. Walibaki wakinishangaa, lakini kwa upande wangu hata sikuwajali, na nilipomaliza kufanya kile kitendo nilimsogelea baba yangu. Utaongozana na hawa watu, na usiku leo watakupeleka unapotakiwa kuishi kwa muda mpaka kazi yetu itakapokamilika. Usiwe na wasiwasi nao, ni watu ninawaamini sana mzee. Huku nikimpiga mabegani, kisha mwanaume nikaanza safari ya kurudi hekaluni.
Nilianza kuchanja mbuga huku kichwani nikiwaza nikamwambia uongo gani mfalme ili apate kunielewa, na endapo je yule askari wake kama ameshamfikishia taarifa ya kwamba mimi ni msaliti itakuwaje kwa upande wangu? Niliwaza sana bila kupata jibu na kujikuta nikijisemea peke yangu, itafahamika huko huko. Huku nikiwa nautengeneza mfuko niliobebea kichwa cha askari wa mfalme niliyemkata ili nikamdanganye mfalme kuonyesha muua yule mzee. Hatimaye nilipotea machoni kwa kina Ino huku nikiendelea kufikiria kwa kina, na je, kama mfalme akiniambia nitoe hicho kichwa akione itakuwaje? Hivi nitafanya nini na nitamueleza nini? Hayo ni baadhi ya maswali niliyokuwa najiuliza kichwani. Mwendo na hatua, hatua na mwendo, hadi nilipoanza kuona mji wa Ujiji kwa mbali kidogo, lakini nikiwa bado na mawazo, ghafla nimeona Paulina akitokea vichakani akiwa na mwenzake Chotara, na cha ajabu wakiwa wametapakaa damu mwili mzima. Niliogopa na moyoni nikajua tayari kishanuka huko Ujiji. Mfalme kashaanza mashambulizi ya kujibu mapigo. Nilimkimbilia Paulina kisha nikamshika ili nipate kujua kilichowasibu. Paulina aliniwahi na kunikumbatia huku akiwa analia, na muda wote huo mwenzake alikuwa na hema juu juu kama fisi aliyefakamia mzoga. Nini kimetokea huko? Huku nikimtoa mwilini mwangu. Aliniangalia usoni huku akiandamwa na kwikwi za hapa na pale. Chotara, nini kimewasibu? Hata yeye pia alishindwa kunijibu. Ndipo nilipoachukua na kukaa pembeni mwa ile barabara kuu ya kuelekea katika mji wa Ujiji. Baada ya muda kupita ndipo aliponielekeza ya kwamba alikutana na askari wa mfalme akiwa amejeruhiwa na mishale akiwa anataka kuelekea kumpa taarifa mfalme, lakini wakakutana naye na aliwaomba msaada ili wapate kumpa huduma ya kwanza juu ya majeraha yake. Ehe, ikawaje? Niliongezea mzigo wa maswali kwao, maana ilikuwa ni habari njema kwangu. Na walipomchukua ili wampe msaada, ndipo Chotara alipotoa wazo la kumuua, maana na yeye alikuwa ni miongoni mwa wale askari niliopewa na mfalme ili tukamuue yule mzee. Basi walifanikiwa kumuua japo aliwasumbua sana. Ndipo nilipoomba wakanionyeshe maiti yake na hawakuleta ubishi, walinipeleka katika kichaka walichomuulia. Nilipomwangalia nikagundua kweli ndio yeye aliyenitoroka kule uwanjani. Aisee, huwezi amini furaha niliyokutana nayo ghafla. Nikamkumbatia Chotara kisha nikamfuata Paulina na kumbeba juu juu huku nikicheka kwa sauti. Hata hivyo walifanya kazi kubwa kwa jinsi nilivyokuta ule mwili ulikuwa umetobolewa tobolewa kila kona kwa visu, na ukizingatia ni watoto wa kike na ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufanya kile kitendo. Sawa, msijali, kitu kidogo hiki. Twendeni kwa mfalme. Huku nikiwakumbatia wote wawili na kuanza safari ya kurudi hekaluni. Moja kwa moja hadi eneo maalum analopumzika mfalme na kumkuta akisubiria kwa hamu kubwa, lakini nilipomwona alishtuka na kushtushwa kwa mshangao kwa jinsi nilivyochafuka damu mwilini mwangu, na kilichomshtua zaidi ni yale majeraha niliyokuwa nayo mwilini niliyojikata kwa kisu kule porini. Kimetokea nini huko? Huku akinisogelea akiwa ameyatoa macho misili ya mganga wa kienyeji. Tumevamiwa kwenye ule msafara wetu pindi tulipotaka kumuua yule mzee. Kabla sijamaliza mfalme alilaki, unasemaje? Ina maana yule mzee hajafa? Huku akichomoa panga lake. Hapana, sio kwamba hajafa, ila wale askari wetu wote wameuawa na watu waliotuvamia, lakini nilifanikiwa kumuua yule mzee na kichwa chake nimekuletea ewe mtukufu mfalme. Huku nikinamisha kichwa chake chini na kumpa heshima yake mkononi nikiwa nimeshikilia kile kichwa. Sitaki hata ukiona iko kichwa. Masala umemuua, nenda kakichome moto na ukiteketeze haraka. Aliongea kwa hasira na alionyesha dhahiri ni kiasi gani alivyokuwa anamchukia baba yangu. Nilinyanyuka na kuanza safari ya kutoka mle ndani huku kichwani nikiwaza na kumcheka mfalme. Lakini ghafla aliingia Malkia aliyekutana naye mlangoni. Nilisimama kisha nikampa heshima yake huku nyuma yake akiwepo Paulina na yule mkuu wa ulinzi. Malkia aliniangalia kisha akatabasamu na kunikumbatia huku akiniachia busu kali la kimahaba na kumfanya Paulina mkuu wa ulinzi waumie mioyoni mwao. Paulina aliumia kwa sababu ana mahusiano ya kimapenzi na mimi, tena akiwa na ujauzito wangu, lakini mkuu wa ulinzi aliumia kwa sababu nilimfanya akose soko kwa Malkia, maana hakuweza kufua dafu kwangu. Nilishafanya alichotaka Malkia kwa muda mrefu. Usiku wa leo na kuhitaji chumbani kwangu, Malkia alinong'oneza huku akianza kuzipiga hatua kuelekea alipoketi mfalme, na muda wote huo mfalme alikuwa ametulia akiwaza jinsi askari wake anaowaamini walivyoteketezwa ndani ya muda mfupi bila kujua kwamba tuna mbinu za kumpindua taratibu. Nilipishana na Paulina aliyekuwa tayari ameshapendeza na kujisafisha zile damu. Nilipomfikia yule mkuu wa ulinzi alinikata jicho moja baya na lilonifanya nijue ana kisirani na mimi, lakini nilimsimamisha. Mbona utoe heshima kwangu? Nilimwambia huku nikimshika mkono. Aliniangalia kwa hasira na kutaka kubisha. Naongea na wewe Doka, kwa nini utoe heshima kwangu? Kwa nini hutoe heshima kwangu?
huku nikichoma upanga wangu kiunoni, lakini akaanza kutembea na kunipa mgongo. Doka! Niliita kwa sauti iliyounguruma misri ya simba msituni kuwafanya watu wote washtuke. Nimesema piga magoti na utoe heshima kwangu. Safari hii niliongea huku nikiweka panga shingoni mwa Doka. Doka, toa heshima kwa mkuu wako. Mfalme ilibidi aingilie kati ile suala. Bila ubishi, mkuu wa ulinzi alienda chini na kunipa heshima yangu kishingo upande, huku akiniangalia kwa hasira. Siku nyingine sitaongea na wewe, bali kichwa chako kitakuwa ni halali yangu. Huku nikichomeka upanga wangu kiunoni na kuondoka nikiwacha wote wakiniangalia kwa madaha. Niliamua sasa kuwafanyia vile askari wote wanaomtii mfalme ili waweze kuniogopa na kuniheshimu, ili mradi tu kazi yangu niifanye kirahisi hapo baadaye. Na kwa sasa nilikuwa na jeuri ya kufanya chochote, kwani mfalme alianza kuniamini na kunikubali. Kwa hiyo ningeweza kuamua chochote kutokana na cheo nilichopewa. Usiku ulipowasili nilianza kujiongea kuelekea kwa Malkia nilikohitajika tangu mchana, na nyuma yangu alionekana Paulina akinifuata kwa karibu sana. Nikiwa naelekea kwa Malkia upande wa pili usiku huo huo, jeshi linalotoka katika ule mji wetu wa kificho likiongozwa na Ino sambamba na Salva lilikuwa linakuja kuvamia eneo la kuhifadhi silaha kusudi waziibe tuendelee kujiimarisha zaidi. Kwao haikuwa kazi ngumu sana na haikunitia mashaka sana, kwani tayari tulishamlaghai askari ambaye anahusika na utengenezaji na uhifadhi wa silaha kuwa upande wetu. Na yeye ndo alitupa ramani nzima ya wapi tupite na ili tusijulikane, na muda huo huo tayari mwanadada Chotara tulishampa kazi ya kumchanganya mkuu wa ulinzi usiku ule ili mradi awe bize asijihusishe sana na ulinzi tena, ukizingatia msaidizi wake naye alikuwa yupo upande wetu. Hiyo ndo ilikuwa hali halisi na ilikuwa hali mbaya kwa mfalme Ahmadi, maana alikuwa anadondoshwa taratibu bila yeye kujijua, na hiyo ndo ilikuwa njia sahihi ya kumpindua baada ya ile ya kwanza ya kupigana aliyoitumia mzee Cloud ambaye ni baba yangu kushindikana. Na Waswahili wanakuambia mwenye akili nyingi basi hupigwa na mwenye akili zaidi yake, na mpumbavu basi hupigwa na mpumbavu aliye zaidi yake. Ndicho kilichokuwa kikielekea kutokea katika utawala huu wa mfalme Ahmadi. Aliyejifanya na akili sana basi acha wenye akili zaidi yake tumfundishe adabu. Nilisukuma mlango wa kuingilia kwa Malkia na nikakuta umeegeshwa, kisha nikaingia taratibu kwa malingo na kumkuta Malkia akinisubiria kwa hamu kitandani kwake, tena akiwa yuko nusu uchi akimelemeta kwa ngozi yake nzuri yenye kuvutia. Nilimsogelea kitandani huku nikimshikashika mapaja yake malaini yaliyovutia kila muda, ukichanganya na rangi yake alionayo basi ilitosha kunipagawisha. Kumbuka wakati naingia ndani katika hiki chumba sikuweza kuufunga mlango, basi nikawa namchezea chezea Malkia pale kitandani. Paulina aliingia kwa kificho ili Malkia asijue, na ilikuwa ni njama tuliyokwisha kuipanga tangu mchana. Taratibu nikamlaza Malkia kitandani huku mkono wangu wa kulia ukitoa ishara kwa Paulina apite haraka haraka aelekee eneo ambalo anatakiwa aende akaifanye kazi iliyotuleta hapa. Paulina alipopita nilimnyanyua Malkia kisha nikaanza kumvua nguo zangu na kubaki kama nilivyozaliwa, huku nikihakikisha Malkia hashtuki chochote. Taratibu nikaanza kumtomasa tomasa chuchu zake huku nikimrambaramba taratibu kwa madaha, nikimwacha Malkia akihema kwa fujo na kuongea maneno yasiyomalizika. Siku hiyo mwanaume nilijipanga kumpa mchezo matata Malkia ili mradi kazi yetu ifanikiwe. Nilimgeuza huku nikimfunua ile nguo yake laini iliyoonyesha mpaka ndani yenye rangi nyekundu. Nilimkamata kiuno chake kilichopambwa na shanga zenye kila aina ya rangi. Huko chumbani alikoingia Paulina alikuwa na kazi moja tu ya kuiba funguo inayofunga na kufungua lile gereza la chini la handaki inayosemekana huwaga inafichwa huku bila Malkia kujua kama huwaga inawekwa huku. Tuliitaka hiyo funguo kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapatikana kule gerezani na ni watu muhimu sana kwenye kazi yetu. Malkia alikamata mashine yangu kisha akaanza kuipapasa na kuipeleka kinywani mwake na kuanza kuilamba kimahaba na manjonjo huku akiniacha niugulie kwa raha ninazozihisi. Kitendo kile kilikuwa kinafanyika kwangu kwa mara ya kwanza, kwa hiyo kilinichanganya na kunifanya nimkumbatie Malkia kwa nguvu huku nikipiga kelele zilizomshtua Paulina na kujikuta anaacha kazi iliyomleta akabaki anakula chabo ninachokifanya na Malkia. Aliniangalia kwa muda kisha akahisi namuumiza moyoni, kisha akaendelea kuisakanya funguo hadi alipoipata na kutulia akila chabo ili apate upenyo wa kutokea.
Huku mimi niliendeleza dozi, na kwa muda huo nilikuwa niko juu ya kifua cha Malkia nikimpa vitu adimu, huku akiwa na yeye amejiachia ipasavyo kwa kuchanua miguu yake na akiwa ameishika kwa mikono yake akiashiria raha unatakiwa uipate kwa nafasi. Nikamgeuza kisha akapiga magoti na kuinama mbele yangu huku akishika mashine yangu na kuipeleka mahala husika, huku akinivuta kwa kunishika mkono wangu wa kulia. Sogea mbele, songa. Sauti iliyojawa na hamu ya mapenzi ilisikia kutoka kinywani mwa Malkia. Nilijisogeza mwanaume na kujikuta mashine ikizama kama yote hadi Malkia akashtuka kidogo, kwani nilihisi ngoma imegonga mwamba ndani. Taratibu jamani. Oh. Zile kelele za Malkia zilizidi kunipandisha midadi na kujikuta nikiongeza spidi hadi nikafanya kitanda kichezecheze kwa kile kishindo nilichokuwa nikimsukumia Malkia. Paulina muda wote huu alikuwa amejificha mahala akisikilizia mchezo mzima hadi akashindwa kujizuia na kujikuta amelegea hadi akaangusha meza aliyokuwa ameegamia. Ile sauti ya mwanguko wa ile meza ulinishtua mimi na Malkia. Huo ni mwisho wa sehemu ya 6. Nini kilichotokea mara baada ya Malkia kugundua kwamba Paulina alikuwa mle ndani? Sina majibu kwa sasa, ila sehemu ya 7 itakuwa na majibu. Ni ndani ya Mtumwa Tangu Nazaliwa. Lakini baba yuko nje, mwana ndo akili mingi, afu baba ndo anayogopeka. Unafikiri nini kitakachotokea katika utawala wa Mfalme Ahmad? Mimi ni D_oen, hapa ni Simulizi Mix kama siku zote yani. Usikose kukutana nami katika sehemu ya 7, nitaweza kukujuza. Heshima ziende kwa AmaniKigoye ambaye ndio mtunzi wa haya yote ninayokuwa naendelea kukusimulia ndani ya simulizi hii Mtumwa Tangu Nazaliwa.